Na majira ni saa 9 saa za Afrika Kati. Kipindi ni habari na maelezo, na tuko tarehe 18 mwezi hivi ni wa 4 2026, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP. Kuko ujumbe ambao tulisikiliza kwa matangazo yetu ya saa 12 asubuhi, lakini ya jioni ya jana jioni, lakini hatukumalizia. Ulikuwa ni ujumbe mzito sana na una mambo mengi ndani yake, tutausikiliza baadaye. Lakini kwanza kabla ya hapo tutakuwa tuko na Rafael Roger Seko
Asante sana, tumekaribu ndani ya studio Baraka1 TV kwenye habari na maelezo.
ya katika kipindi cha habari na maelezo. Kuna taarifa kutoka Momosho. Momosho ni pembezoni mwa Nyangezi. Kuna watu pia, hizi taarifa za mitandao wanasema wako wanajenga kambi ya kijeshi ya Rwanda ya RDF, na ndio hii pia ilikuwa iko nafanyika maeneo ya Ijwi. Pale Ijwi kunakuwa kuko kambi pale, kuko kambi yenye walijengaka pale, na ndio kwenye kabila mara mingi anaendaka kushinda Ijwi.
Ndio,
Lakini hili la Momosho liko na utofauti kidogo, sio kambi yenye wako wanajenga kwamba ni kambi ya jeshi la Rwanda. So tutakuja kuidevelope humu ndani. Na kitu kingine pia, kuna huyu ndugu yetu nani, Michel Kuka, unamjua?
ndio, Lumumba VA.
Lumumba anaingia mu parti politique
Ndio, AVC.
wapi kweli? Anaenda nje sasa, eh? Anaingia msiasa, eh? Mtu mwenye shabiki wa nchi, yaani nchi nzima ndio ilikuwa inamshabikia.
Wa baba wa taifa. Ndio,
Sasa yeye anaenda mparti politique moja, donc anagawa deja mashabiki huko wenye hawako mwile parti politique hawatamfuataga tena, hawatakuwa na nia naye tena, washamwona deja anakuwa ni mtu wa hovyo.
ndio, hawatamfuata.
Ah, Kongole. Kuna maandamano yafanyika vijiji vya Ubwari, Misha pamoja Misha Kirini, na walishindwa kuja kuzuria kwenye masoko. Unajua kule kuma village kunakuwa kuko soko za masiku, kwamba jeudi tunalema fasi fulani, mercredi fasi fulani.
Ndio,
Sasa hii ndo kwa mara yangu ya kwanza mi nasikia wanalalamikia kwamba kikundi cha CNPSC ya mzee William Amuri Yakutumba wanawalazimisha walipe effort de guerre.
ndege.
Sawa?
Ndio,
William Amuri Yakutumba walisema kwamba wao hizi habari hawazijui, au wako na kuongoza franga wanasema ni watu wa CNPSC.
hawazija.
Haya, tutazungumza hili swala pia. Wahamiaji wameweza kuingia Kongo sasa.
Ndio,
Wameingia ngapi jana juzi?
jana jana na inere walikuwa habari za karibu zinasema kwamba walikuwa 17, lakini zaidi ya 17, zaidi ya niseme 20 hivi.
Jana wameingia ngapi?
Na wamepelekwa maeneo ya hoteli ambao wamekwenda kukala konsele.
Okay. Biko motel.
Ndio,
Kuna raha kweli. Yaani mhamiaji kwa motel. Bora hata hiyo.
ndio maana maoni zimoja za kiutu zimelalamikia hiyo watu
Wenzetu wako Burundi kule ni mumahema.
wanakula njegere kwa neema.
Mipango ya Watusi Marekani. Kuko Watusi wanaandaa kufanya maandamano Marekani. Walikutana na Mourinho na hii event hapa ndio wataenda kuandamana. Kwa mtu alinitumia huo ujumbe kutoka USA akaniambia huku wanafanya hivi, tutakwenda kusikiliza, ndio nitausoma, maana aliuandika kwamba Watusi wanapanga kuandamana kupinga hali yenye serikali iko nafanya, na pia wana
Serikali ya Rwanda.
serikali ya Kongo, unaona wanapingana nayo na wanasema bombardement za Minembwe na Mikenge wako wanawamaliza ndugu zao. Kwa hiyo wao kule wanapingana na hiyo ifo Marekani iache kusaidia FARDC, iache kusaidia Kongo, isaidiane na M23. Haya. Ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu na utakuwa kwanza kunapata haya matangazo kila wakati. Tuanze na swala la Momosho. Momosho ni village ukitoka saa huko unaenda munjia Ngomo unapanda. Hivi ushakutembea munjia Ngomo?
Ngoma ndio nishawahi kupanda
Mara ngapi ushaenda Uvira Bukavu Ngomo?
karibuni mara tatu, mara tatu.
Zamani zamani.
Ndio,
So tu village za munjia Ngomo kidogo ziko ngumu ngumu, lakini kwa watu wataelewa. Ukishaacha Ngomo unaacha Ngomo sasa juu kuko Ngomo azi Ngomo Kisha pia kuna mlima nyingine yenye iko sasa na Ngomo, sio Ngomo tena hiyo.
Sio Ngomo, ndio.
Ndio mangambo za Momosho huku. Unaanza enda hivi unakunja ti mpaka utafika ku wapi maeneo ya Chai. Yes, mpaka utafika Chai ambako gudro inaishia. Gudro yetu inaishia pale. Sasa kuko message yenye iko na circule. Kuko ujue yenye iko na circule. Hii tena hizi tu maana ni maujuzi watu biko na tumatuma.
Ndio.
Aseme mara hiyo sio tena M23.
Ndio.
Ni RDF ya Rwanda ndio iko najenga kambi ya kijeshi pale Momosho. Sasa ukiangalia geography ya Momosho gisi iko na Rwanda kwenye iko, waje wajenge kambi mule, ni Mkongo deja.
Ndio.
Ni Mkongo, yani ni katikati, ni sawa na tuseme na Burundi, jeshi la Burundi liko linajenga kambi Bijombo. Eske hilo swala linawezekana?
Haliwezekani.
Lakini kama jeshi la Burundi liko linajenga kambi maeneo ya Sange kule chini ni wapi?
Ndio.
Kule pembeni kabisa na
Ndunda. Ndunda, Kigurwe.
Kigurwe.
Ndio.
Mpaka kabisa na Burundi.
Na Burundi.
Pale inawezekana kwa sababu ni jirani, ni pua na mdomo. Akitoka hivi anaingia hapa anaweka. Lakini atoke Burundi ajenge kambi yake ya kijeshi uniambie Bijombo. Ndio hizi sawa na kutoka Rwanda. Mpaka wa Rwanda na Kongo kwa hizi ngambo huku ni Kamanyola. Sasa avuke Kamanyola, apande Ngomo yote, aende aache Ngomo, aingie kabisa kule katikati, ndio aende ajenge kambi yake maeneo ya Momosho. Ni mbali sana. Ni nafasi yenye haiwezi kuwezekana hata kidogo kwa jeshi la Rwanda kwenda kujenga ngome pale, isipokuwa ile ni ngome ya M23. Nishawahi pia kuambia hivi mara mingi, pale kuna silaha yenye ilikuwa inawekwa pale, inakuaga pale tu.
Ndiyo.
Silaha moja nzito mno. Mkiwa mnatoka Mungomo hivi, inakuwa iko na bangalia hivi.
Ndiyo.
Ushaelewa? Sasa pale bana ramforsaka pale juu ya kuchunga ile silaha yao pale.
Ndiyo. Ndiyo.
Ili kwamba saa wazalendo watachachamaa wakianza kupanda hivi, basi ile silaha inakuwa iko tayari kuweza kuwasaidia juu ya kutuliza hali ya usalama. Lakini kusema kwamba jeshi la Rwanda RDF ndio ilikuja kujenga kambi pale, haiwezekani.
Haliwezi. Itakuwa ni hesabu yenye eleweki.
Ni hesabu yenyewe wala hata ingii na haiwezi usiku kuleta impact yoyote. Yaani hata impact moja haiwezi kuleta na hawezi kujiazadi vile juu ni hasara kubwa. Haya, wajenge hiyo kambi ya jeshi pale kisha watareklame ile ni ardhi yao, haiwezekani.
Haiwezekani.
Walijenga Ijwi. Ijwi kwa kambi yao pale.
Ndio.
Ijwi ni kisanga, Ijwi kuna visanga vingapi? Kama vinne hivi sikosei. Sasa kuna kimoja kiko tu proche hivi ya Rwanda.
Ndiyo.
Na Rwanda wanakonsideraka ile ni ya kwao. Ni sawasawa na sisi Kongo na Kabimba ngambo ya Angola.
Ndiyo.
Kabimba leo iko ngambo ya Angola.
Ndiyo.
Waangola ndio wanakaa kule na wanaikamata kama vile ni ya kwao. Sasa kwa Ijwi ni rahisi kwa sababu wanazaliwa wako pale, wanaingiaga pale, Wanazaana pale, wanaishi kule.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna kale kwa kusema ka walakini, lakini kwa upande wa Momosho ni hesabu ndefu sana. Nijaribu kufanya hivi, kupiga hizi hesabu ili kuambia watu waelewe kile ambacho wako nakisikia ni tofauti na mahesabu ambayo ukiambiwa. Kuna mtu akisikia tu Momosho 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 Momosho, hajui Momosho mu geography iko fasi gani.
Gani?
Kwa hiyo atajikuta anaingia mu mtego wenye wengine wako wanatumbukia. Haya. Swala la Michel Kuka. Ya wewe ndo mwana michezo, unazoea michezo.
Niseme Michel Kuka ni mshabiki wa zamani sana, tangu 2014 alikuwa anashabikia timu ya V Club ambayo ilikuwa inavalia vere sana. Ukiangalia picha zake za zamani alikuwa ananyosha, alikuwa shabiki, alikuwa na incarne Lumumba juu na kwafe
Nilasaka vile debu zamani
na ressemblance oui.
Kunyosha mikono vile ni mustari.
Alikuwa anaonyesha hayo. Juu ukiangalia picha zamani depuis 2014 ni maskini tu, alikuwa hana hata kitu. Juu picha za zamani zenyewe tulifanya utafiti wetu, iko mu nyumba ambayo anaikaa anakunja migulu karibu na mbabula maragi, kuna kula na ugali. Akakuwa shabiki wa V Club, alikuwa wanampatia mashemizi za vere Match ya Vita Club anasimama mstade vile vile anyorosha mkono. Na ukiangalia resemblance yake anafanana Lumumba. Anafanya mkono vile vile sasa na Monima mwone kalaka Kinshasa.
Lumumba.
Ndio inafanyaka vile mkono. Sana akakuwa na incarne vile vile. Wakienda kwenye macho anamchia yule gari, anaenda anachia mkono yule hivyo mpaka mstade na mstade anafanya 90 minutes mkono vile. Sasa mnamo mechi ya Coupe d'Afrique des Nations CAN huko Morocco ndio alikiaonekana sasa na kama ana ubunifu juu kipaji kilikuwa kinafichwa na support ya Kongo ilikuwa ionekane.
Ndio kupata maarufu.
Lakini sa mechi ya Kongo wakati alikuwa sélectionné juu Didier Budimbu alisélectionné bale ba supporter baende na akakuwa akapata bahati kati yao. Sasa yeye hakuwa anaangalia mechi, akatafuta kakiti kadogo tu kenye atatia karibu na mashabiki, ananyosha mkono. Sasa mashabiki wao wakaona naleta kweli changamoto juu washabiki wakisha hata mechi wakati ikianza wanampigia makofi sana mashabiki wa Kongo kwa sababu wanampigia yeye kama vile incarnation ya Lumumba. Sasa Canal Plus, ma TV zingine zote ambazo zilikuwa zinapicha mechi wakawa wanaona kama huyu mtu ni muhimu, na media ikamsema sana mpaka akapata pesa za kutosha. Lakini yenye kanimarke kwake, Morocco ilimwambia akakuje ku finale yao na Senegal, watampa zaidi ya 40 millions d'euros, pesa ambazo zenye alikuwa hajawahi gusa juu alikuwa kingaliki mpangaji, hana hata kinga. Akakatala akasema kwamba hii incarnation nilifanya ni juu ya Lumumba, ni baba taifa wa Kongo, na mkipata hizi pesa zenu, yani mnaniuza.
Njia Leopard.
Je, mtaniambia nivale hata vest ya timu yenu nitavaa, mtanitengenezea kila kitu na mtakuwa mnaniambia jinsi mnahitaji juu mnipa pesa yenu. Na wakati Kongo ilitoka na Algeria, alianguka juu ya kupata tension. Juu sanamu mara hiyo kama turi ya kwanza anaanguka.
Sanamu inaanguka.
Inaanguka.
Ni gangi ule Lumumba naye.
Lakini Algeria ikalombaka msamaha, ikasema kwamba iwasamee kwa sababu walimziaki. Na wakati ukiangalia katika historia, baba wa taifa Lumumba aliwahi kufika vile vile kuchangia, kwa sababu alikuwa pan-africaniste mkubwa sana ambaye alikuwa anapambana na wazungu, na alifika hata Nigeria kwenye Algeria kufanya mazungumzo na rais wa Algeria, na wao wanakuwa na maveni na marute zinaitwa marute Lumumba kule Algeria. Wakamwambia wanaomba msamaha na wakasemaka kwamba wanamwalika na walimleteaka bahasha kuomba msamaha, akaipokeaka juu ilikuwa ni pesa kuomba msamaha. Na
Sasa nini kenye kimemfanya mpaka leo anaanza kuvuruga sasa kariere yake?
baada ya kutoka kule alifika Kinshasa, akasaini mikataba juu ashakuwa influencer wa mkubwa sana na Orange na kampuni zingine, na akapewa zawadi ya gari kupitia waziri wa masuala ya soka nani Didier Budimbu. Lakini wakati wa mechi ambayo ilikuwa ya mwisho ya Kongo na Jamaica, waliambia mashabiki wote watakamatia vole juu ya kupata visa Kenya. Yeye akaenda kule, wenzake wakabakia Kinshasa, wakapita wanaenda directement mpaka Jamaica, akasalia mwenyewe Kenya. Lakini kumbe ilikuwa ni vitu vyenye viko interne kati yake na ministre, kufuatana na habari tulizozipata, yeye na ministre wa sport alikuwa anaanza mbele tangu avant yaenda kule kwenye mechi ya Jamaica, akamwambia kama au yaadere mu parti yangu sitakubeba kule kwenye mechi ya Jamaica.
Passport.
Jamaa katala, akakuwa na msimamo mkubwa sana. Akisha kupitia ile msimamo wakamwambia basi BDM ndio wakamwambia basi pengine waende, bakalipiwa vyuo kutosha mashabiki. Ukiangalia mechi ya Jamaica na Congo kule Jamaica kule kwa Jaka Mexico akukuwaka, ilikuwa ni hiyo hiyo tatizo.
Hakukua.
Sasa wakati alitoka Kenya akarudia Kinshasa, mechi ya Kongo chezeke kwa Kinshasa, ananyorosha mkono na wakakia mwambia kama ukiendelea na hii tabia, yeye minister akamwambia ukiendelea na hii tabia kukuwa na katara kuingia mchama changu na hiyo mashansa hutazipata. Acha kuonyesha kwamba na wengi wakamzia yake kusema kwamba ai tukisi mechi ya qualification ya Kongo depuis 25 ans kuonekana kule uwanjani.
Hakukua.
Akia ona ilifutu nisaidie nikubali. Na njoo hiyo jana alisinye officiellement membre ya parti politique ya AVC, Alliance des Volontaires Congolais, yake ni parti autorité Didier Budimbu.
Didier Mundibu.
Na pale akavala na kiremba na picha zikapigwa. Hivi tunatumaini kwenye mechi ya kwanza Kongo na Portugal tariki 17 mwezi wa 6 atakuwa uwanjani kwa sababu alishatimiza masharti ya waziri.
Tutamwona. Eske hii remaniement itakuwa mwezi ngapi?
Remaniement bado sijakuwa na uhakika juu ya date.
Kama utafanya remaniement, Didier Mundibu afai kuwa ministre wa sport. Unaona kumtia ubwana mu parti politique deja ni kuvuruga Leopard.
Ndio. Ndio.
Unaona? Na yeye atakuwa anaenda sasa anatembelea masharti ya parti politique. Anatembelea autorité morale Didier Mundibu. Hii ni
Mimi ukiuliza mama atakwambia sema hapana, hata Lumumba alikuwa na parti politique ya Abako ambayo ilikuwa ni parti tu mwana, ilikuwa iko tu moja yenyewe Mkongo. Ndio maana.
sawa, Lumumba yeye si politicien.
Ndio.
Imeye u bwana ako politicien, ye ni sportif.
Ndio.
Unaona? Ako politicien.
Ni influencer, na wakati anakuwa vile hangetakiwa kusaini kwenye vyama vya kisiasa juu ni
Sasa unaona? Ye balimtia tu mu parti politique juu ya kutafuta influence yake swate.
ndio.
Sasa hii ndio erreur. Watu wanaozia ki gisi yeye iko influencer mu Kongo, anajulikana, watu wanamkubali kwamba akisaini mu parti politique ndio watu wote wataenda na ndio watatiana sema parti politique.
Wanaadhérer wote mle. Lumumba alienda mle na anaincarner baba wa taifa, twende sie wote mle.
Ile ni uongo yao. Unaona?
Ile yote ni marécupération, aliona récupérer influence ya Lumumba, uende taongeza ubunifu na watu wengi sana mchama cha ABC.
Sasa mimi moyo hapa hivi. Sasa mimi hapa hivi hivi tu, hata kama hii parti politique iko na matinée politique na yeye aseme Lumumba atakuwepo, siwezi angalia.
Hakuna
Siwezi ona ataniambia nini?
Oro ukiangalia akianza vitu vya vile kwanza onekana mu mapolitiki ya Kongo atakuwa na tendance kukuwa na parti pris, na ile ukishakuwa na parti pris na ulifanya incarnation ya baba wa taifa itakuwa inamridiculiser juu.
Ni problem.
Ikumbushwe kwamba hata mechi kulikuwa kama mchezo mwa finale ya basket ambayo ilikuwa inachezeka huko Marekani, ambao ambasade ya Amerika mu Kinshasa ilimuitaka, ilimpatia invitation officielle ukiwa uone uende shuhudie mechi, wakampatia nafasi nzuri, na baada ya hapo alipewa bahasha mzuri sana na ambasade ya Etazini.
Aende ashuhudie.
Sasa wananiambia kwamba wangekosa kumwalika tena kwenye mechi ambayo angechezeka huko Marekani, hata kwamba ministre angekatala. Na ndio maana kuna kitu kimoja natakiwa kuwa na msimamo.
Yeah.
Upande wangu ningekuwa sema niko katika mji wa Kinshasa, ningeenda mshauria achana na hivyo vitu, au ungetakiwa kusaini na kujadili parti politique juu itakushushia heshima.
Anapoteza credibility. Aya. Huko tarafani Fizi, maeneo ya Misha pamoja na Kirini. Ushafika huko?
Bado
Bado. Huku ni mabordilaki. Taga mangambo za Ubwari Ubwari huko Kirini, huko Kisokwe,
Madine.
Dine, Kimino. Ni sehemu mingi sana. Sababu kuna Ubwari mbili.
Ndio.
Kuna Ubwari ya ngambo ya Tanganyika na Ubwari nyingine. Kule kuko nani hizi dagasa hizi za Mlaki Kivu.
Ndio.
Ndio ziko zingambo ndo kule Makisokwe huko Makisokwe wapi kule.
Ndio.
Ifika kule miaka mingi sana ya zamani wakati tulikuwa tunakimbia vita ya mnaona sisi. Ni parefu. So raia kule wameandamana kupinga tozo ya CNPSC.
Ndio.
Kuna wazalendo ambao wanajiita ni wazalendo wa CNPSC, wanasema effort de guerre, na effort de guerre iko ni obligatoire. Aya, raia wa hayo maeneo walikuwa na mengi ya kuzungumza. Tusikie kwanza hii afu tuje tuzungumzie kidogo hapo.
Hali ya mengineyo si salama zaidi, sababu hapa kwetu tuko na mgomo, umefaa mgomo baridi ambao unasababisha soko mbili ya siku ya tatu na siku ya kesho ya posho hatutaingia kwenye soko ya Baraka, sababu kuko taxe ya bazalendo ambao tunaiona kama vile inatunyanyasa sisi wakaaji wa kutoka Misha hadi Kirini kwenye plage ya Msombozi. Eko taxi yenye banatuambia ni effort de guerre yenye hatuoni mwa hii preskile ya Ubwari, ni hapa tu kuanzia Kisokwe kuendelea hakuna hiyo taxi, iko tu pale Msombozi na iko na nyanyasa kabisa watu. Ndo hicho tuliona pana omwe tufunge kwanza hizi soko mbili, labda serikali au wale wakuu viongozi wa wazalendo wanaweza kutusikiliza na kutuelewa, kwa sababu si sisi tu ndo wenye tunaweza toa ma effort de guerre, na kama hiyo taxi ziko sehemu zingine, sie tunaweza kukubali, lakini kama ziko tu hapa juu tunaendaga Nemba, kwenye kamba ya Nemba hakuna, ni sektere tu Baraka hakuna, tuko tunafika pale Baraka ni meri tu ndo inatoza. Pourquoi hapa nani Msombozi kukuwe sektere kukuwe wazalendo? Hikio ni kitu ambacho kilitushangaza sana juu tumesikia ma meeting ya mkubwa wa wazalendo Aisha katala vitu kama vile, lakini huku kwetu vingali vinaendelea. Ndio kwa maana tumeona kama vile hizi soko mbili tusileme ili malalamiko yetu isikilike huko. Ni kusema kama hivyo wanajiita ni va CNPSC, Ni kamba ya CNPSC, sio eti ni kuomba, bana exige, ni exigence. Jibu la pili ni wanalipisha kwa bido ya mafuta, kwa saki ya mkaa, kwa saki ya mise, ukikuwa na saki ya avoka, ukikuwa na ndizi, yani kila kitu wanatoza kama vile taxe. Ukikosa wanavinyang'anya vile vyote, wananyang'anya, wanaweka pale.
Wa CNPSC Amuri William Yakutumba amesema kutokuwa na taarifa yoyote juu ya hali hiyo wanayopitia wananchi wa eneo hilo.
Tatizo ni kwamba wanasema wao ni watu wa CNPSC, wakati CNPSC wenyewe wanasema kwamba hao watu sisi hizo taarifa hatuko nazo.
Hatuna nazo.
Na ukizingatia kiongozi wa CNPSC ambaye ni kiongozi wa Wazalendo Yakutumba, yeye peke ashapiga marufuku masuala ya kutoza watu maifo de guerre.
Pesa. Ndege.
Sasa yeye mwenyewe mwenye anapiga watu marufuku, watu wake ndo waanze tena kunyanyasa watu. Na wanasema ni lazima hivi, wanalemaga soko siku ya ine na siku ya tatu wanakuja kulema muplage ya Msombozi, hawako wanaenda na wanagoma kwa sababu ya hizi tax zenye wako wanazitoa. Wao wanasema kote kwenye wanapita sehemu zingine zote hakuna ile tax, hakuna ile ma effort de guerre.
Ndiyo.
Sasa kwa nini wao tu ndio wako wanatoa hizo ma effort de guerre? Kwa hiyo wanalalamikia serikali, surtout mzee William Amuri Yakutumba, kama ni watu wake ahakikishe kwamba wale watu wake anawaambia waachane na ule mchezo. Na hii ni mara ya kwanza mimi nasikia haya malalamiko kwa CNPSC. Nikasema naona siwezi kufumbia macho.
Na ingine inaweza sema upande wangu kwamba unaweza kuta sio watu wake, ni watu wenyewe wanaweza kuwa walikuja kupitia jina ya CNPSC ili kuwachafua. So unajua kwamba CNPSC ni kundi ambalo kwa upande wangu kwanza ni kundi yenyewe iko organizia Bazalendo. Niseme kwamba inakuwa na administration yao yenyewe iko kama meme organize, juu wako na maservisi ya waganga, kila kitu, renseignement, kila kitu wako organize. Na ukiangalia hata soldat wote wa CNPSC anapokea mshahara wake, hata tu ile effort de guerre ya Kinshasa, lakini wanapataka pesa yao ya mzuri. Juu nitosha hata mfano hata wa Mplende la Ruzizi walishuhudia kati ya Kutumba alikuwa Mplende, watu wa CNPSC walikuwa wanauza vitu kupitia tena bei nzuri sana, wanalipa kila kitu. Ungesikia kama mtu wa CNPSC alinyanyasa mtu. Na hiyo kitu unaweza kutanisha kwamba ni wazalendo wengine ama ni watu wengine wa nia mbaya ambao walijipitisha vile. Akisha mkiwauliza nyie wa kundi gani, wana mwenyewe anashamiri sana mwa eneo ni CNPSC. Ilifo tupakale hiyo. Na kutanisha kwamba inachafua kundi la mzee William Amuri Yakutumba, na wakati kumbe sio watu wake.
Yote hiyo inawezekana. Wahamiaji wamekuja Kongo kutoka, wanatokea wapi hao?
Wametokea Amerika ya Kusini, wamoja wanatoka Cuba, wengine Equateur, wengine Ecuador. Njua niseme kwamba kwa jinsi tulivyoona picha na jinsi walivyoshuka kwenye aeroport international ya Ndjili, ni watu ambao wamesha komana komana sana, ni watu wazima niseme hivyo,
Wa Afrika, wa Amerika Kusini, lakini walikuwa wanaishi ndani ya USA, ila uraia wao ni watu wa raia wa zile nchi za kusini, na hizo nchi ni nchi ambazo ziko na nani na watu wababe sana hizo, Cuba, Equator.
wa Amerika Kusini, wazungu tu. Ndio. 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 Njoo hapo sasa ni serikali kuangalia jinsi ya kufanya. Walifika hii nera hiyo jana na walikuwa wakutosha karibuni 20, zaidi ya 20 hivi, na walifikia kwenye hoteli maeneo ya Komini ya Nsele, ambayo mmoja wao wa shirika za zimoya za kiutu zilisema kwamba hawaheshimi jinsi makubaliano jinsi alikuwa takiwa iwe. Ni hiyo shirika ndio ilisema vile. Marekani ilikuwa imesema kwamba kwa 100% yenyewe itagharamia hawa watu. Lakini wanajua maana ilianza wagharamia, wanafikia kwa hoteli, uone mtu mkimbizi ufikie kwa hoteli nzuri sana, na jinsi walikuwa wanakuja, unaona jinsi wanavala, hata kama viatu vilikuwa vinafanana na mangozi moja tu, walikuwa wanavala mapantalozi moja hivi za jinsi za blue zilikuwa zinafanana, maana yake kutosha kwamba hawa maana yake kwa sababu vile ni mshono mmoja kwa wote. Nakutosha na wengine walikuwa wanavala trikozi moja za mweupe hivi, nakutosha zote zinafanana na viatu vya noir.
Amerika iko inahudumia, Amerika inawahudumia na Selo Patrick Muyaya alisema haikuwa sema Kongo itawapokea waishi Mkongo.
Ndio.
Wanakuja ni transit.
Ndio.
Wanakuja kwanza Mkongo, wanapumzika, wakishapumzika wakipata hewa fresh, kisha wanabebwa sijui watenda wapi. Haya, kuna ujumbe hapa, kuna mtu huyu aliandika hivi: Jambo Bwana Rajabu, nilipenda nikupatie habari yenye huku Marekani, Wanyarwanda wenye wako huku Marekani ni mwezi wa 4 tariki 1, Wanyarwanda wenye wanajiita Wakongomani walifanya reunion mu state ya Maine kwamba tarehe 20, yani kesho kutwa hapa itakuwa lendi ya hii mwezi wa 4, wataenda fanya maandamano ku biro kubwa Washington kwa Trump kusema Watusi na Wanyarwanda wenye wako Minembwe, tena magari watatumikisha essence, kula hoteli ya kulala, gouvernement ya Rwanda njo italipa dépense yote, wanamaliza Rwanda njo inapanga hiyo.
Ndio itakuwa yenyewe.
Sasa niko najiuliza ambasaderi wetu wa Kongo hapa Marekani sijui anafanya nini? Unaelewa?
Ndio naelewa vizuri sana. Ambasaderi anatakiwa kuingilia hiyo vitu, lakini unaweza kutaja kwamba hawezi kuingilia ambasaderi juu wao wako na uraia wa Marekani. Utaona kwamba pale wako wa Amerika, hata kama kwa carte kisi wana Marekani wanasema kwamba hauko Americain d'origine mais uko Americain. Mais hautasema wao juu kwa ambasaderi wa Kongo mu Etats-Unis ndio pita naingilia wao au Wanyarwanda wako nazungumza masuala hivi na hivi na hivi na hivi.
Ndio sasa hapa nilikuwa nasema yeye mwenye aliniandikia na yebo wa diaspora kule biko wanafanya nini?
Ndio.
Si biko na hizi habari kwamba Banyarwanda batandamana contre sie, ebo nabo banafanya nini?
Ndio.
Na sasa tumuulize hivyo sasa, na nyinyi kule mko
Na wako wanafanya nini? Ndio. Ni swali zuri la kuwauliza na kuwauliza tena baada ya kusikia hivyo, walifanya hatua gani ya kuambia ambasaderi?
mlichukua hatua gani?
Ama kama wakuambia ambasaderi, eski walimwandikia hata ka correspondance kidogo kumuonesha hivi vitu ambavyo vinapangiliwa.
Naona.
Tunaona uzalendo sio kusema tu utabakia mu nchi ya Kongo, vile vile hata ukiwa nje ya nchi ya Kongo uzalendo unatakiwa kuchangia. Kuko habari zinazokuonyesha kwamba ulikutana nazo zenyewe zinaleta mabaya kwa nchi yako, unatenir informe.
Yeah, kama hivi. Hii ni jambo la muhimu sana kutupa hizi taarifa.
Na hii ndio inakutanisha inatumanaka kila wakati wanakuwa na klase Mossad kwamba ni service ya renseignement yenye iko ya ajabu sana ya Israeli. Juu ya hiyo hiyo vitu tunakutisha kwenye kuko Israeli yote akisikia habari mbaya nchi yao anatenia tumana
Anatuma, yeah, na wanashughulikia moja kwa moja. Sasa sisi tunashukuru sana kwa huu ujumbe, lakini pia na nyinyi kule mnatakiwa mufanye jambo juu sio kuzuia juu kule Marekani au tunazuia sema oh tuzuie nani basi andamane, batakufunga.
kule wanapoona liberty na freedom ni kujisikia huru.
Kwa hiyo ndugu yangu, kama wao wanaenda kuandamana, so tunasikia hoteli ni serikali ya Rwanda ndio inawalipia.
Ndio.
Yaani wanatoka walifanya kwa state ya Maine ndio walifanya hii reunion, kisha watakusanyana wote wanaenda mpaka Washington kule kwenye ofisi kubwa Washington DC, ndio huko ikulu kule, waende kuandamana kule wapinge hii yenye iko inafanyika Minembwe sio wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ni kazi bure tu, na si na Washington tuko sambamba.
Ndio.
RDC ni state ya Etats-Unis. Kwa hiyo tusikize kwanza hii ambayo iko hapa, ndugu yetu iko na ujumbe mzito na ndio tunaenda kumalizia hivyo. Tutakutana majira ya saa 12 baadaye.
Tena hapa kama tuko msisele fe ya hapa, kama tuko nasikia nyo muniveau makatanga me mzalendo walisema kama ni kuisha tuishie hapa. Ilituma FARDC ibwina kia basaidia. Sasa aliona no civile raia patriote anajitolea na anaregistre na Munyarwanda anakosa kwa tapita. Sisi jeshi tulifanya mafunzo twende tubasoutenir. Njoka kutusutenir me passoire ilikosha kuwa Kalemi bakosha atendre Kalemi yote Lubumbashi walikuwa wanachunga tu M23 kutobola Baraka bana batandikia bikwembe. Eske kule kulikuwa jeshi tapigana? Kama sasa kisha biko mwingine eta. Kama sasa biko mwingine eta. Sasa picha inabadilika. Ndio wanataka tubeba mwingine ma strategie. Ndio wengine kia kusema wazalendo batoke mu Uvira, batoke mu Baraka. Balikuwa nakatiwa njo bichwe wala ulimi ndio ilikuwa toka ni kusema baba eske abawezi jiuliza kwanza ile FARDC ilikuwa wapi? Meme waliregistre pale kwa kusudi nani wazalendo wajikaze pale, ba registre pale pour que wa FARDC wakiwasaidie. Ndio kwa maana tupige kwanza wazalendo bravo. Mungu juu kisha wazalendo wanafuata.
Nasikia ya kufata niko najulizaka hii siasa iko natubeba wapi? Hii siasa ndio niko nauliza mzuri, Wakongomani walikuwa wanasikiliza, iko natubeba wapi? Wanapudrie waskari wetu Minembwe, tuko mseselefe yetu drone, manake ndio nakwaka ya mapambo yetu drone ndio zinakwaka mseselefe. Sisi tu tunaogopa kama sanction, sisi tunaogopa tu kufungiwa. Mkuki kwa nguruwe ni mchungu kwa mwanadamu, kwa nguruwe ni mtamu, kwa mwanadamu ni mchungu. Hii vita tuko mwao ni amri ya Musa, jicho kwa jicho, mkono kwa mkono. Ile kitendo yuko nafanya, zile drone zetu haziko za kukamata mafoto, zile drone zetu haziko za mafotokopi, haziko za mapambo. Wakati wanapiga vile, na tunajua kwa mabaze zabo zibiko na renforcer makati ziko na wazee bishajulikana mabaze kwa banazitia na maminisio na manini. Drone iko nafanya nini? Biko nachunga bajiconcentre bajiravitae mingi mingi, batie logistique yabo arsenal muzima, kisha banatushimama amo munakia tuka cessez-le-feu natoka nile. Attention gouvernement, mufanye attention, muangalie, mukwe très vigilant. Urgence mupige kwa zile manini, urgence urgence, musikubali ile mabaze ku mukenga msesele fe na mukubali masesele fe na musha destabiliser kwa zile mabazi biko na tia mabazi zibiko atia Nyangezi banatia mule maile maplen mabazi mwaze ziko très fort, ni mabazi biko na kalikie mwele mawakati, na musiwasahabu. Mimi narudia nyuma, musiwasahabu kumandaki, musiwasahabu kumandaki. Hapo ni bakpere kwanza kumandaki. Baza chima andaki hapa mnaweza chimbia pale Kavimvira, mnajikuta huko Kalundu. Mtabatafuta mko wazamu kwa pigia manini hapo mko wapiloni hapa kumi mlinda jifichamisha kule. Mnajijua kwanza kweli. Habujua pingi. Habujua pigana vita ya chini ya kulala sasa hivi kuna rape. Ah ah. Boma anatembea kichwa kichwa tu, advance pata tu kabisa. Me kumandaki msilikuye kui.